Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, tunakaa hapa na Mwalimu Kyabashasha Medard kwa ajili ya kujadili tena topic nyingine ya dini, ambapo leo tutakuwa tunajadili shida moja ya Wakristo ambayo huwa naiona ni kwamba wanawakubali manabii wote wa Mwenyezi Mungu, wakifika wanamtenga Mtume Muhammad ambaye ndiye nabii wa mwisho, ambaye ndiye mtume wa mwisho wa Mwenyezi Mungu. Nikasema tuongee hapa na mwalimu, shida nini hasa kwa nyinyi Wakristo? Ni kwa kuwa tu labda mtume alitokea kule Arabuni au kwa kuwa hakutokea pale Uyahudi ndio maana mnakuwaga mna shida sana na Mtume Muhammad na mnakataa, mnasema sio mtume wa Mungu, ikiwa kile kilichofundishwa ni dini ile ile ambayo walihusiwa tangu akina Musa, tangu akina Nuhu, tangu akina Adam. Sheria ya dini ile ile amehusiwa, lakini nyinyi mnakuja kumkataa yeye ambaye ni wa mwisho. Mwalimu, karibu sana. Habari za leo? Bwana Yesu asifiwe.
Kwa kweli amina, namshukuru Mungu ni mwema. Mungu ni mwema, amenitia nguvu. Asante bwana simulizi, mada yako ni nzuri na hoja yako ni nzuri. Wakristo kukataa utume wa Muhammad, hatumkatai kwa sababu alitokea Arabuni. Hata angetokea Marekani ama China ama Tanzania ama Afrika tungemkataa tu, kwa sababu Yesu alishamaliza mchezo kwenye Ufunuo 1:17 pale. Yesu alishasema mimi ni Alfa na Omega, mimi ni wa mwanzo na wa mwisho. Na ndio maana akaweka mkazo kwenye Ufunuo 22:16 Yesu akasema mtu yeyote asiongeze wala kupunguza maneno ya unabii wa kitabu hiki. Akiwa na maana gani? Kwamba baada yake hatokuja nabii yeyote mwingine mwenye kitabu, yani mafundisho, kwa maana maelekezo ya Mwenyezi Mungu, kwa maana ya sheria, amri na kanuni za maisha ya kiroho. Yeye ndiye wa mwisho, alikuja kutimiliza Torati 5:17 Mathayo.
Sawa mwalimu, wakati huo yeye amekuja kutimiliza Torati, akaja Paulo na mkampokea.
Paulo tunapokwambia mitume wengine ambao tunakubali mpaka leo kanisani wapo, kwa maana wale mitume wanakuja kukazia mafundisho ya Yesu. Hata Yesu mwenyewe alisema nitatuma kwenu mitume na manabii na wenye haki. Kwa hiyo mitume ambao Yesu aliwatuma kama Mtume Paulo, Mtume Petro, hawa walikuja kuendelea kukazia habari za Yesu na kuendelea kuhubiri habari za Yesu. Hawakuja na kitabu kingine mbadala kwamba hii jamani, kitabu hiki na chenyewe kina mafundisho na mafunuo ambayo yanapingana na Yesu au ni maelekezo mengine tofauti na Yesu aliyofundisha. Hakuna. Kwa hiyo akija mtume yeyote, ndio maana ukisoma ile Wakorintho wa kwanza, hebu some 3:11 hiyo.
Wakorintho wa kwanza.
3:11.
Mstari wa 11 wa Wakorintho wa kwanza 3:11 nasema, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo.
Basi hakuna mtu yeyote mwenye amri na uwezo wa kuweka msingi mwingine. Anapoongelea msingi mwingine, kwa maana ya mafundisho mengine nje na yale aliyofundisha Yesu. Kwa hiyo mitume wote ambao wapo makanisani leo, wale wote wanakazia mafundisho ya Yesu ndani ya Injili. Yaani kwa lugha ya vijana wa mitaani tunasema wanaenda kumfagilia Yesu, kukazia mafundisho ya Yesu na kuelekeza watu washike mafundisho ya Yesu. Hawaji mafundisho mengine pembeni kwamba jamani, nimepata mafundisho mengine, kuna mwongozo mwingine wa Mungu hapa bwana, kitabu cha Mungu kingine nje na Injili, hapana. Lakini sasa Muhammad yeye alikuwa na kitabu kingine nje na Injili, akasema na hiki Mwenyezi Mungu amenipa ni mwongozo ambacho mkikifuata mtaingia kwenye uzima wa milele. Ndio tukamwambia Muhammad, wewe ni mtume na nabii wa uongo, kwa sababu Yesu alishamaliza kila kitu.
Lakini hapo hapo wakati tunasema hivyo, tunaona kwamba yeye Mtume Muhammad anasema kwamba amehusiwa sheria ya dini ile ile. Maana yake ndio vile vile tunavyosema wa kwanza na wa mwisho, hata kama ni Yesu, lakini sheria ya dini ni ile ile, inabaki moja. Na yeye mwenyewe Mtume Muhammad anaendelea kukazia yale yale ambayo aliyafundisha Yesu: kufunga, kupendana, kusameana. Yale yale aliyokuwa anakazia Yesu ndo hayo na yeye anazidi kukazia, ambayo hata kina Musa nao walikubali, kina Nuhu walikubali yale yale.
Muhammad alikuja kufundisha mafundisho yanayopingamana na mitume na manabii, na hii ndio hoja ya msingi kwamba kwa nini Wakristo tunamkataa Muhammad kwamba sio mtume na nabii wa Mwenyezi Mungu wa kweli. Ni kwa sababu yeye alikuja na mafundisho yanayopingamana na mitume na manabii ambayo hawajawahi kuyafundisha. Kwa sababu kama alisema hiyo Qur'an 42:13 kwamba tumekupeni sheria dini ile ile tuliyomuhusia Nuhu, tukamhusia Ibrahimu, Isa na wengineo na wewe. Huo ni uongo. Hayo alikuwa ni maneno ya Muhammad, yanitoke vipi baada ya Wayahudi kumbana sana? Maana walimsumbua Wayahudi kwamba yeye nabii wa uongo, akawa anambana hoja, akawa anachemka. Sasa mtu anitoke vipi? Ndio akasema vile. Sasa madai anayodai kwamba kapewa sheria dini ile ile, tulipaswa tuone sheria zile zile ambazo manabii walizifundisha, hasa kuanzia kwa Musa ndio aliyepewa sheria na amri na kanuni za maisha. Sasa tungeona Muhammad na yeye anakuja kufundisha mambo yale yale na achikazia maelekezo yale yale, lakini yeye kapingana na mafundisho yale yote ya manabii na kaja na ya kwake.
Sawa mwalimu. Basi tunapofanya hiki kipindi wewe utatusaidia kutupa ushahidi kuonyesha ni yapi hayo ambayo mnaona kwa Mtume Muhammad haya aliyoyaleta ni tofauti na ya manabii. Ikiwa kama nasema kanuni zile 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 alizokataza Musa, hata Mtume Muhammad kwenye Qur'ani nayo inakataza. Zote zile alizokataza Musa, usiue, usizini, usiibe, usiseme uongo, Mungu ni mmoja, vile vile vyote vilivyosemwa kwa Musa tunaona na kwa Mtume vipo. Alafu unaniambia leo kuna utofauti. Labda sasa tuone kuna utofauti gani? Kuna kinyume gani ambacho Mtume Muhammad kaja nacho ni tofauti na wale manabii wa mwanzo waliomtangulia?
Kwanza unaposema anasema msiibe, msiue, msameheane, hayo mambo kuyafundisha sio mpaka we nabii. Kuna watu sio manabii na wala hawana hata imani yoyote. Lakini bado hayo ni mambo ambayo automatic ni nature iko kwenye maisha ya mwanadamu na akili ya mtu aliyetimamu, anajua mambo ni mabaya. Automatic moja kwa moja. Mungu alishasema toka wakati wa Nabii Musa, tayari yanafuatwa toka wakati ule, ni automatic. Mtu anapozaliwa mwenye akili timamu anakuwa anajua mambo haya ni mabaya, anajua. Kwa hiyo haimfanyi kwamba mtu kuwa nabii huyo, hapana. Sasa tunapokuja kukwambia, unajua kuna vitu mtu hata kama nabii wa uongo anaweza kuwa anaviongea vikaonekana kama vina ukweli. Sasa kawaida manabii wa uongo wanapokuja huwa waji na uongo 100%, yani uongo kavu kavu. Anajua atastukiwa. Kwa mfano mdogo, hata ukiamua kumtega panya, huwa uweki sumu kavu kavu, unajua atastukia. Unachofanya unafanya nini? Si unaweka nyama ikakikwa kama nyama au samaki.
Unaweka kitu fulani.
Je, ile nyama ni ya uongo?
Ni kweli nyama.
Kwani nani samaki ni ya uongo?
Hapana.
Ni ya kweli samaki, ni wa kweli samaki yule. Lakini ndani yake kuna sumu, lenga sikustukie. Sasa na manabii wa uongo wanapokuja, ndio maana Yesu alisema kwenye Mathayo 7:15 akasema hawa mtawatambua kwa matunda yao, kwa maana ya mafundisho yao na matendo yao, ndio mtajua huyu ni nabii wa kweli ama huyu ni wa uongo, kwa staili ya maisha, lifestyle ya maisha na mafundisho anayofundisha. Hata noti fake inapokuja, ndio maana watu wanazivaa.
Sawa sawa.
Huwa hiji noti fake 100% utastuka. Rangi kama ni rangi fulani ya noti, kwa mfano shilingi 10,000, inakuwa kama rangi nyekundu, inakuwa na vimaua fulani, imeandikwa malipo halali ya Tanzania 10,000 imewekwa Benki Kuu ya Tanzania. Yani ndio maana watu wanazivaa. Ile wanaojua sema jamaa hii ni fake, ila asiyejua anasema hii sio fake bwana, mbona hii na hii na upana nikipima ni sawa, rangi ni ufeki wake uko wapi? Nataka kumtolea point. Hizi zote ni rangi zipo kama hii ni sawa, ila huyu ameweka kama friji ya kujificha kwenye kichaka hiki, ila ndani yake ameweka sumu ya mauti. Anaanza kumpa vigezo kwamba unaona kigezo kikuu cha noti ni hiki na hiki, ndio mtu anagundua. Sasa manabii wa uongo kwa gundua ni hivyo. Kuna vitu anaviongea unaviona ni kama vitu vizuri tu, na kama usipokuwa makini unaweza ukaingia mkenge. Lakini kuna vitu ambavyo baadaye anaingiza sumu ya uongo, ndio unaanza kushtuka hapa, tunaanza kusoma tango pori hapa. Sasa ndio tunaanza kumwangalia Muhammad kwamba ni mtume na nabii wa uongo, kwa sababu alifundisha mambo yaliyo kinyume na nini na manabii wote wa Agano la Kale.
Wenzake. Sawa.
Kwa anapodai kwamba kapewa sheria ni ile ile, ni uongo. Kwa mfano tuanze kutoa ushahidi na vigezo vingi tu.
Sawa.
Kwa mfano habari ya hija, Muhammad aliagiza watu waende kuhiji Maka na kufanya ibada za kuzunguka Kaaba, kubusu Hajari Aswad, jiwe jeusi, kukimbia kati ya Safa na Marwa na kuchinja wanyama kule Mina baada ya kukimbia.
Ndio.
Sasa hiyo ni Qur'ani sura ya pili aya 158 na Qur'ani sura na Qur'ani sura ya pili aya 166 hadi 203.
Qur'ani sura ya pili.
Hizi ni aya ambazo Muhammad anawaambia watu waende kuhiji wapi?
Maka.
Waende kuhiji Maka na kisha waende kuzunguka vilima viwili. Pale Maka kuna vilima viwili vinaitwa Safa na Marwa, ambao vilima hivi vilikuwa vinafanywa ibada na wapagani, ilikuwa ni mali ya wapagani.
Okay.
Walikuwa wanafanya pale ibada. Sasa naye Muhammad alipokuja akaviteka, akawaelekeza watu kwa mnapokwenda kuhiji, kwanza muende kuhiji Maka, mbili mkazunguke vile vilima Safa na Marwa. Sasa inakuja swali kwenye Biblia, kwa maana ya Torati, Zaburi na Injili, ni nabii gani ambaye amewahi kuelekeza watu waende kuhiji Maka na wakakimbia kwenye vilima vile Safa na Marwa? Ndio unaanza kuona Muhammad anaongea maneno kama unavyosema, maneno msibe, msifanye hivi, mimi mtume wa Mwenyezi Mungu, ili anaweka sumu ya mauti iliyo nzito ambayo inawatoa nje na Mungu wa kweli kabisa. Anaanza kuambia tuende kuhiji Maka. Sasa kuja swali, ni mtume gani au nabii gani bwana simulizi ambaye unaweza ukamuonyesha kwenye Torati, Zaburi na Injili kwamba aliwahi kuambia watu waende kuhiji Maka na wazunguke vile vilima vile Safa na Marwa, alafu waende kulibusu jiwe jeusi? Maana pale Maka kuna jiwe jeusi inaitwa Hajari Aswad, liko hapa nje kidogo ya msikiti wa pale pale Maka. Ni nani nabii na aliwahi kufanya hivyo kwenye Agano la Kale? Sana sana ukisoma, hebu nisomee kwenye Lawi 26:1.
Walawi 26:1. Mstari wa kwanza anasema, msifanye sanamu yoyote Wala msijisimamishie sanamu ya kuchonga wala mnara, wala msiweke jiwe lolote lililochorwa katika nchi yenu ili kulisujudia, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Unaona? Hao ndio manabii waliofundisha wa Agano la Kale. Anaowasingizia kina Musa kwamba kwa sheria dini ile ile walishaagizwa msiweke jiwe lolote la kuchorwa la kusubu mkalisujudia. Sasa Muhammad kaweka jiwe Maka, watu wanalisujudia, anaenda kinyume na maagizo ya Mungu ambayo alimwamuru Nabii Musa.
Wanasema lile jiwe ni shahidi tu na hawalisujudii kama Mwenyezi Mungu, wanafanya vile kama tu ishara.
Na Mungu alikataza, alijua jiwe sio Mungu, ndio maana akasema msiliabudu wala kulisujudia. Alijua ile sio Mungu, ni marufuku. Alijua Mungu, ndio maana aliwakataza.
Na kuhusiana na kwenda kuhiji Maka, manake ni yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu alimbadilishia Mtume Muhammad. Manake inavyoonekana ni kwamba mwanzo watu walikuwa wanaenda kuhiji Jerusalem, sasa akabadilisha akasema kwa sasa utaanza kwenda Maka.
Hakuna, ndio tunasema nabii wa uongo, yani kama mtu ni tapeli unaweza kumkamata hapa kwamba Mungu ni wapi aliwahi kusema atabadilisha? Ni wapi Mungu aliwahi kutoa unabii kwamba iko siku atabadilisha hicho kibra kitoke Yerusalemu kiende Maka? Lini? Kuanzia Musa, manabii wote waliofuata, akina Daudi, akina nani, Yeremia, Isaya, wapi Mungu aliwahi kuahidi kwamba jamani, siku moja nitabadilisha kibla kielekee wapi? Maka. Ni lini? Ndio unaanza kuona utapeli sasa na uongo wake pale.
Kwenye vitabu hivi vya Injili tunaona kwa kuwa mmeukataa ufalme sijui ni wokovu, sasa unatolewa kwenu, wanapewa taifa jingine. Si kwamba haikutabiriwa hata hiyo, lakini baadaye kweli Mungu alikuja kusema sasa inatolewa kwenu, wanapewa watu wengine. Kwa hiyo inawezekana kitu kama hicho kwamba hakitabiriwi, lakini baadaye inakuja inatokea.
Hilo unacho mfano uliotoa na hivi wala vingiliani, ni vitu viwili tofauti kabisa. Ni vitu viwili tofauti wala vingiliani. Habari kwa mwisho wa ufalme na ni vitu viwili tofauti kabisa na ni issue nyingine tofauti kabisa, wala vingiliani hapa.
Akasema lile jiwe la pembeni sasa limekuwa jiwe kuu.
Hiyo ni mada nyingine kabisa inayotegemea kabisa, nataka niingie huko, wala vingiliani kabisa. Kwenye manabii walishatabiri, walishaeleza kuhusu habari ya jiwe, habari ya Wayahudi kumkataa Yesu walishatabiri siku nyingi. Hiyo ni mada nyingine kabisa. Nataka nitoke kwenye mada msingi. Kwa Muhammad unaweza kuona kama ni utapeli, unaweza kuona utapeli hapa. Anageuza kibra kutoka wakati ule. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 12:5-6, Mungu alishasema nimechagua Yerusalemu na ambaye atakapochagua muelekeze nyuso zenu huko na mwende huko mwaka hadi mwaka. Wapi? Yerusalemu. Kumbukumbu la Torati 12:5-6.
Ngoja kwanza nisome hiyo Kumbukumbu la Torati 12 Mstari wa 5 anasema, lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu katika makabila yenu yote apaweke jina lake, maana ni makao yake, elekezeni nyuso zenu hapo, nawe uende huko.
5-6.
Pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari za wazaliwa wa kwanza na makundi na makundi yenu ya ng'ombe na kondoo. Wakati hapa sasa nasoma huu mstari napata picha kwamba Mungu anaweza akachagua mahali popote kwamba mwelekee huku. Wewe utakataa. Leo hii unatokewa na Roho Mtakatifu kwamba Bwana amechagua tuelekee huku, utakataa. Unapima vipi kwamba huyu mtu hapa alikuwa anatudanganya, hakutokewa na Mungu? Kwa sababu Mtume Muhammad haya maneno haongei ya kwake, anaongea Mwenyezi Mungu.
Muhammad kwanza Mungu amjui. Hiyo kauli anayo Mwenyezi Mungu, hizo ni madai ya Waislamu na Muhammad mwenyewe. Tutakuja kuona huyu Mungu aliyemnadi Muhammad ndiye Mungu aliyemnadi manabii. Maana habari ya Mungu, unamnadi Mungu gani? Maana Mungu wako wengi. Tukijumlisha tunatumia neno miungu. Ila akiwa mmoja anaitwa ni Mungu, wakijumlisha wakawa wengi anaitwa miungu. Muhammad Mungu wa kweli hajawahi kukutana naye, na wala Mungu wa kweli hawezi kugeuza kitu ambacho alichokiweka katika utaratibu na kanuni zake cha kuwajenga watu kiroho, hawezi. Ndio maana nasema usiongeze wala usipunguze, fata kama alivyo. Alishamaliza Mungu. Ana kigeugeu cha ugeuka leo mara elekea kusini, mara kesho mashariki, hakuna. Kwa ndio utapeli unaanzia hapa na uongo tunaposema Muhammad, na ndio maana tutazalishwa kwamba manabii wa uongo mtawatambua kwa matendo yao, ambao watakuja kuleta uzushi na kufundisha kinyume na kweli ya nani? Ya Mungu. Sasa ndio Muhammad anaanzia hapo. Ile Timotheo wa kwanza sura 4 inaeleza vizuri sana kwamba manabii wa uongo ambao wataanza kufundisha uongo na uzushi ili kuwapoteza wateule. Na Yesu alitahadharisha sana. Manabii wa uongo watawapoteza wateule. Kwa maana gani? Kwa maana hiyo hiyo, nimetumwa na Mungu, amenielekeza, ameniambia, amegeuza. Na nyinyi mnakubali. Mnasema lini, ni wapi Mungu aliwahi kutabiri jambo hilo kwamba atageuza, na anageuza ili iweje? Ni rahisi kuingia kichwa kichwa. Kisa akasema, kisa tu amesema Mwenyezi Mungu. Sasa hiyo ni hoja ya kwanza kwamba Muhammad tunapomkataa tuna vigezo kwamba imani ya Kiislamu, Nabii Muhammad mafundisho yake ni tofauti na manabii wa kale.
Anavyodai kwamba sheria dini ni ile ile ni uongo mtupu, si kweli. Sasa hakuna nabii hata mmoja, Abrahamu, Musa, Daudi, Isaya wala Danieli aliyewahi kuagiza hija kwenda mji wowote wala kuzunguka hekalu au kubusu jiwe. Hakuna. Mungu aliwakemea Waisraeli walipogeuza ibada kuwa mila za kipagani. Ile Wafalme wa Pili 23:10 hadi 14. Mungu aliwakemea. Asema si nenda huko. Na alisema jina langu litakuwa humo milele. Maana habadiliki Mungu. Sasa unapokuja kugundua manabii, unajua manabii wa uongo ni kwamba simulizi. Kama hujatuliza akili kwenye vitabu ukasoma ukavielewa, ni rahisi kukuingiza mjini. Hata unaposikia matapeli, mtu katapeliwa kabisa nyumba au katapeliwa simu au pesa, usije ukamdharau. Huyo mtu alimzidi akili, hakuwa na akili ya kugundua mapema. Ndio maana atapeliwa kabisa, anatoa vitu kwa hiari yake mwenyewe. Akija kustuka too late, ameshaibiwa. Sasa na manabii wa uongo ndivyo walivyo, wanaongea vitu kama vile Mungu amewaagiza, lakini unaanza kujiuliza Mungu amemwagiza huyu afundishe jambo hili kinyume na alivyoagiza mwanzo, ili iweje? Moja kwa moja unamgundua huyu nabii wa uongo. Lakini kabla ya Uislamu, kwanza nimeshakueleza ile Safa na Marwa, kabla ya Uislamu hija ya Kaaba ilifanywa na wapagani. Hija ya kwenda Al-Kaaba pale walifanya wapagani, walikuwa wanakwenda pale wapagani. Walikuwa wanakwenda pale wapagani wafanye ibada za hija. Tena kwenye somo la asili ya Uislamu unapata vizuri sana kwamba hata ile nyumba anayosema kwamba wanasema ule msikiti wa Maka ni nyumba aliyojenga Nabii Ibrahim, si kweli. Ile ni nyumba iliyokuwa ni mali ya wapagani tu. Ibrahim hajawahi kwenda Maka wala ukanyaga Maka. Nyumba ya kwanza ama madhabahu ya kwanza alijenga Shekemu. Soma ile 12 kitabu cha Mwanzo, alijenga Shekemu Ibrahim, ambako ni pale pale Kanaani, wala si Maka. Hajawahi kukanyaga Maka hata siku moja. Sasa katika kujaribu kujenga uzito, unajua mtu hata akiwa tapeli ili ajenge uzito asema mimi bwana nimeagizwa na mheshimiwa fulani, anataja majina makubwa makubwa. Hata kwenye simu anapotapeli watu wanajenga hoja nzito nzito mpaka unafikia watu wanaamini kwamba ni kweli, kuja kustukia umeliwa. Kwa hiyo hoja ya pili, mwelekeo wa sala. Muhammad alifundisha kusali kuelekea Kaaba, yani Maka. Soma Qur'ani 244. Lakini Agano la Kale inatoa kinyume chake. Waisraeli walipoomba walielekea hekalu Yerusalemu. Wafalme 8:23-30. Wafalme wa kwanza sura 8:29 hadi 30. Na Daniel 6:10. Walipofanya ibada wao, kibla yao, uelekeo wao ulikuwa ni wapi? Ni Yerusalemu. Hebu nisomea maandiko tuone.
Okay.
Maana Waislamu wanaofuatilia wakwambia toa aya. Yaani wao kila kitu toa aya, hata vitu ambavyo vihitaji aya, vinahitaji ufafanuzi, wakwambia toa aya. Toa aya. Sasa ni kama wameathirika na toa aya. Kuna vingine vihitaji aya, ni ufafanuzi wa kawaida kwamba toa aya.
Danieli
Nisomee kwanza Daniel 6:10.
Mstari wa 10 anasema, hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kuelekea Yerusalemu.
Kuelekea Maka?
Hapana, Yerusalemu.
Ehe, endelea hapo.
Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo.
Unaona maneno hayo? Walikuwa wanasali, kibla yao ilikuwa ni wapi? Ilikuwa Yerusalemu. Nisomee hata Wafalme wa kwanza 8:29-30.
Sawa.
Wafalme wa kwanza 8:29-30. Tuone maandiko yanavyoeleza wazi kwamba kibla yao ilikuwa Yerusalemu.
26.
29 hadi 30.
Macho yako yafumbuke na kuielekea nyumba hii usiku na mchana.
Hiyo Nabii Suleiman alikuwa anafanya maombi kwa juu ya mimbari ya Kaaba, anafanya maombi, anafanya dua.
Mahali hapa ulipopataja akasema, hapa ndipo litakapo kuwapo jina langu, ili uyasikie maombi ya mtumwa wako aombapo akikabili mahali hapa.
Asante sana. Anaambia kabili mahali wapi? Yerusalemu pale, kwa maana ya nini? Ya hekalu. Kwamba Mungu jina lako litakuwepo hapa milele, ulishaahidi. Kwa hiyo popote, na ukiendelea ukianza kule juu kaenda mpaka mwisho, hiyo ni habari ndefu, maombi yalikuwa ni marefu kidogo. Utakuta naambia yeyote mahali popote duniani atakapokuwa akaomba ukabili mahali hapa kuelekea huko umsikie, na Mungu akarespond kwamba okay. Sasa kaja Muhammad sasa anaanza ugeuza sheria na kanuni ambazo Mungu aliziweka kwenye Agano la Kale. Anasema tunakwenda Maka sasa. Ndio tunaanza kuambia jamani, huyu ni nabii na mtume wa uongo. Lakini kama ni Waislamu ambao maskini ya Mungu hawajui chochote kwenye Torati, wanasikiaga tu, wengi ni maamuma, ule wao ni mdogo, hata Qur'ani, hata ile ufahamu wa kawaida wanaweza critical thinking, fikra tunduizi kujoji hamna, kwa kuwa alishaaminishwa ni Wasami na Watwana na kubali kubali tu. Hiyo ndio tatizo. Kwa moja kwa moja unagundua Muhammad ni mtume nabii wa uongo, anageuza kiburi ambayo Mungu alikuwa ameiweka kwa manabii wa Agano la Kale.
Lakini tunaona hapo hata Yesu naye aligeuza kibla.
Kwa mfano hapo tumesoma Danieli, tumesoma mfalme, tumeona nikataa waelekee Yerusalemu. Hapa mwanamke Msamaria, Yohana 4 mstari wa 20 anasema, yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu.
Umeona maneno hayo? Sasa huo ni wakati wa Yesu. Ndio maana ukisoma ile 5:17 Mathayo, anasema Yesu anasema nimekuja kutangua Torati bali kutimiliza. Kutimiliza ni kitu ambacho kilikuwa na hali fulani ambayo haijakaa sawa, unakuweka sawa. Kwa Yesu alisema kwamba atakapo, ndio maana Musa aliwaambia atakapokuja Yesu atatoa mwelekeo mpya, atatoa taratibu nyingine mpya, msikilizeni yeye. Huyo ni Yesu. Maana mama saa inakuja. Alikuwa anaongelea baada ya kufa na kufufuka kwake, hamtaanza tena kuelekea wapi? Yerusalemu. Ni popote pale kuabudu itakuwa ni katika roho na kweli. Huo ni upande wa Yesu ambao manabii walimtabiri kwamba atakapokuja kufanya atafanya marekebisho kadhaa kwenye dini.
Sasa hapo kwa nini tunashangaa Mtume Muhammad kusema tuelekee Maka ikiwa Yesu alikuja kukataza kile ambacho kiliwekwa na Mungu kwamba waelekee Yerusalemu? Yesu anakuja kubadilisha, sasa hivi sio Yerusalemu tena, ni roho na kweli. Haya, Mtume Muhammad anapokuja kusema naye tuelekee Maka, kwa nini tunamshtukia mtume ikiwa Yesu naye alibadilisha vile vile yale yale maagizo ya Mwenyezi Mungu?
Ndio maana nimesema Yesu alishatabiriwa, alishaelekezwa ya kwamba yeye atakapokuja atakuja kutimiliza yale yote yaliyopungua kwenye nini? Kwenye Torati ya Musa. Na manabii alishamtabiria, alishamuelezea. Na nikasema Yesu alishamaliza, kama ni marekebisho, Yesu alishamaliza kila kitu. Kwenye Ufunuo 1:17 ukianzia 7 pale, Yesu anasema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Akaenda Yesu kwenye Ufunuo 22:18, namshuhudia kila mtu anayesoma neno la kitabu hiki, usiongeze wala usipunguze. Manake ni nini? Yamekamilika, yameshafungwa. Yesu ameshamaliza kabisa, hakuna mwingine anayetakiwa kuwepo. Ndio maana tukasoma pale kwenye Wakorintho wa kwanza 3:11 kwamba hakuna msingi mwingine uwezao kuwekwa. Anapoongelea msingi, kwa maana mafundisho mengine kinyume na aliyofundisha Yesu na aliyoelekeza Yesu, alishamaliza kila kitu. Muhammad akaja nyuma baadaye, baada ya miaka 600 kadai na yeye sasa anakuja kuchange mambo, na Yesu alishatuambia ambacho nimekifanya nimeshakamilisha kila kitu, kimekaa sawa. Akija mwingine akafanya kinyume na haya, huyo mjue ni mtume na nabii wa uongo, mtamtambua kwa mafundisho yake na matendo yake. Ndio maana tunasema Kristo Muhammad ni mtume na nabii wa nini? Wa uongo.
Lakini wakati huo wenzetu ambao hatuwezi kupuuza kabisa yale madai ya Waislamu kwamba Mtume Muhammad ndiye roho ambaye alikuwa amenenwa katika kitabu cha Yohana. Pale anaposema kwamba huyo roho ajapo atawafundisha, atakuja watie katika ile kweli yote, atawafundisha yale mpaswayo kuyafanya. Alafu akasema wakati ninayo mengi ya kuambia, lakini naona hamtastahimili. Inawezekana sasa ilipokuja Mtume Muhammad ambaye ndo alikuwa anasemwa na Yesu, ndo anakuja sasa kutuongoza kwamba jamani, sio Yerusalemu tena, ni Maka.
Wala Muhammad sio roho wa kweli. Yesu alisema roho wa kweli atatoa katika aliyo yangu na kuwapasheni ninyi habari. Kwa hiyo roho wa kweli anachukua maagizo kutoka kwa nani? Kwa Yesu. Je, Muhammad alitumwa na Yesu? Maana Waislamu wanachanganya hapo mambo kwamba roho wa kweli ni Muhammad, wala vingiliani. Alisema Yesu roho wa kweli atakapokuja yeye atawacha kwenye kweli yote, kwa maana atatua katika aliyo yangu na kupasheni nini habari. Kwa hiyo aliyekuwa anamtuma roho kasema hichi kaelekeze kile ni Yesu mwenyewe. Je, Muhammad alitumwa na Yesu?
Lakini hapo hapo nikiuliza hilo swali kwa Waislamu wananiambia kwamba hata Yesu sio anayemtuma roho, yeye anamwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ndiye anayemtuma roho, sio Yesu ndiye anayemtuma roho.
Hayo ni maelezo ya Waislamu.
Hata Biblia inasema kwa Yesu mwenyewe alikuwa anasema kwamba nitamwomba Mwenyezi Mungu awapelekee. Anayepeleka ni nani? Mwenyezi Mungu.
Yesu anasema Baba. So, hiyo ni mada nyingine kabisa kuhusu uungu wa Yesu. Unajua unapomwongelea Yesu umwangalie katika nyanja tatu: kabla hajavaa mwili, baada ya kuvaa mwili na baada ya kuvua mwili. Kuna kauli ambazo alikuwa anaziongea Yesu kana kwamba anamlenga Mungu mwingine, lakini akijilenga yeye. Ilikuwa ni lugha aliyokuwa anaitumia kufikisha ujumbe kwa wale watu ili waweze kumuelewa. Kwa hiyo ni mada nyingine kabisa. Hayo ni mada ya Waislamu ili Muhammad kumfanya yeye nabii wa kweli, lakini bado ni nabii wa uongo. Kwa hiyo hiyo ni mada nyingine kabisa ambayo nisingependa niende kule, niache mada ya msingi. Muhammad sio roho wa kweli. Na Yesu alisema roho wa kweli atakaa ndani yenu na yeye ni wa milele. Muhammad amekaa ndani ya nani? Anasema ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa umuoni, ila nyinyi mlioniamini mtampokea kwa kuwa atakaa ndani yenu na atakuwa akupeni maelekezo kutoka ndani yenu. Mnafanya mambo vipi? Roho ameshaniambia hapa tusikae, Roho kaniambia hapa tusiende, Roho kaniambia hiki tusifanye. Automatic ndani yenu. Muhammad alikaa ndani ya nani?
Na amekaa milele. Sasa Waislamu katika kupapanya papanya wanakimbilia kwanza, wanakwambia Biblia imeharibiwa. Huko nitafika baadaye. Wakishabanwa mbavu hiyo hiyo wanasema imeharibiwa, wanaikimbilia tena ili walinde. Unajua Waislamu wanakosa msimamo kwa sababu maneno ya uongo uongo. Namna ya kuilinda inakuwa ni ngumu. Ndio maana Biblia wanaikataa imeharibiwa, Injili imeharibiwa, sio hii Injili. Alafu siku mbili ukimbana, nisome Mathayo, nisome Luka, Wakorintho. Wote sio imeharibiwa, haifai ya nini? Kwa hiyo unaweza ukaona Waislamu ambao wanajaribu kuchukua maandiko ya Biblia kuyageuza ili mradi wayaingize kwenye nini? Wayaingize kuyafanya Muhammad aonekane mtume wa kweli. Kwa hiyo hiyo roho wa kweli wala sio Muhammad. Vigezo vya roho wa kweli Muhammad ana hata kimoja. Anaitwa Roho Mtakatifu, ni mtakatifu, ana dhambi hata hii. Muhammad alikuwa na mizambi kibao maisha yake yote, na Waislamu wanajua Muhammad. Kwa hiyo sio huyo. Kwa hiyo Muhammad ni nabii wa uongo kwa sababu amefundisha kinyume na mafundisho ya maagano ya manabii wa Agano la Kale. Kwa mfano, dhabihu na kafara. Agano la Kale, kusoma mambo ya Walawi 16 au 17 11. Hebu nisomee hapo.
Mambo ya Walawi 11 anasema, kwa kuwa uhai wa mwili uko katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi.
Asante sana. Mungu alitoa kwamba ili mtu akitenda dhambi, akihitaji kufanya toba samehewe na dhambi zake zifutwe ili aweze kuingia kwenye uzima wa milele, ni lazima akisha ametoa kafara ya mnyama ambao damu kwenye Agano la Kale kipindi kile kabla ya Yesu, damu itamwagwa na hiyo itakuwa ni utakaso kwa ajili ya dhambi zake. Hiyo ndio ilikuwa mafundisho ya manabii kwenye Agano la Kale kuhusu habari ya dhabihu na kafara. Ndio ilikuwa mafundisho hayo, na ili tabiri ujio wa Kristo kama mwana-kondoo wa Mungu. Soma Yohana 1:29 ile na Ibrania 9:22 na ile Ibrania 10:4-10 ilikuwa inahusu habari ya ujio wa Yesu. Sasa Waislamu leo hii tunapowaambia Muhammad nabii wa uongo aliyefundisha kinyume na manabii wa Agano la Kale au wa kale, yeye anasema Muhammad alifundisha kwamba kafara ya damu haipo tena, bali matendo mema na rehema za Allah zinatosha. Ukisoma ile Qur'ani 39:53 na 35:45 anasema kwamba yeye yani matendo mema
39:53.
Matendo mema yanatosha kumfanya mtu aingie kwenye uzima wa milele. Kwa hiyo anasema siku ya mwisho watapima kwa mizani kwamba umeingia kwenye pepo una madhambi 10, una mema 30, wewe umepeta.
Anasema hiyo 39:53, sema enyi waja wa Mungu mliojidhulumu nafsi zao, msikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu husamehe dhambi zote, hakika yeye ni mwenye kusamehe mwenye kurehemu.
Ehe, unaona hiyo?
Ndiyo.
Kwa kurehemu vipi? Kwa matendo mazuri ukiyafanya yanafuta nini? Mabaya. Anakuja kinyume na mafundisho ya manabii kwamba ili dhambi zifutwe ni lazima kafara ya wanyama damu imwagwe ili uweze kusafishwa nini? Ndio Mungu alichokiagiza. Niambie, ni nabii gani aliyekuja baadaye akafundisha kinyume na hili zaidi ya Muhammad?
Yeah.
Akaja kufundisha kwamba kuanzia mambo ya kafara hamna. Wewe tu unakomaa, siku ya mwisho hamna shida, wewe tubu tubu dhambi zako. Siku ya mwisho ikifika Mwenyezi Mungu atakuwa na mizani bwana. Kama ile ya mahakamani inaninginia inatinga huku na huku. Anachukua Mungu anabandika haya, tuseme ndio mabaya na mazuri, anabandika hivi kwenye mizani. Mabaya akiwa mazuri akiwa mengi, mabaya kabebwa, tayari wewe ni peponi. Hakuna kitu kama hicho. Maandiko yanasema hakuna atakayemuona Mungu bila kuwa mtakatifu kama Mungu alivyo. Kile anawadanganya watu kwamba kitakuwa tu madhambi sio na tabu. Wewe bwana simulizi, pambana madhambi, wakisha mazuri yako 100, madhambi kama una 30 40 sio mbaya. Kwenye mzani atabebwa tu atatinga, wewe peponi. Ya uongo kabisa haya. Ya kuwalaghai watu. Kwa mtu anatenda dhambi, anajua nimetazama, anasema dhambi inafutwa kwa mema. Kama niliiba nikaua, hasa nimempa mtoto yatima msaada, dhambi zangu zimeshafutwa. Ni uongo. Hamna msamaha wa dhambi bila kuwepo utakaso wa damu. Kwenye Agano la Kale ilikuwa ni wanyama. Agano Jipya Yesu alipomwaga damu yake sasa ndio anasema nilikuja kutimiliza. Akawa hamna tena msumbufu wakati mtu achukue mnyama, Yesu akamwaga damu kwa ajili yetu. Sasa Muhammad kaja kufundisha kinyume na mafundisho ya manabii.
Hiyo 35:45 inasema, na lau kuwa Mwenyezi Mungu angeliwachukulia watu kwa walio ya chuma, basi asingelimuacha juu ya ardhi hata mnyama.
Kitu hicho. Kwamba kama asema jamani, kama tena amani ndio peponi, alafu wewe mabaya ni mengi, asingebakia mtu yote hapa, asinge mtu kwenye pepo hapa.
Lakini yeye anawachukulia mpaka ufike muda maalum. Basi ukifika muda wao, basi hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwaona waja wake barabara.
Sawa kabisa. Kwamba kama angehesabu mabaya yote kile alichokibeba, asema ingekuwa ni balaa. Maana yake nini? Anazidi kukazia mafundisho kwamba Uislamu unapimwa kuingia peponi kwa mazuri yakiwa mengi, mabaya. Kwa mfano mazuri 1000, mabaya nao 600. Kwenye mizani lazima 600 iwe ibebe 1000 ibebe 600. Hakuna kitu kama hicho. Biblia na mafundisho yamekazia sana, itafuteni kwa bidii kwa na amani watu wote, na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Kwenye Agano la Kale, Agano Jipya limekazia utakatifu, utakatifu, utakatifu. Kiwango cha utakatifu wa kimungu ndio unaingia kwenye uzima milele. Yeye anawadanganya, anaambia mema yakiwa ni mengi, mabaya madogo, una peta tu. Huyu nabii wa uongo alitumiwa na Ibilisi kuwapoteza watu, na yeye mwenyewe akiwa namba moja. Lakini pia Muhammad alikana msingi wa upatanisho wa manabii wote, yani dhabihu kwa damu. Akaja na matendo mema yanakufanya uingie wapi? Kwenye peponi. Jambo lingine kwamba Muhammad nabii wa uongo, uhusiano wa Mungu na mwanadamu.
Kabla hatujafika hapo, nataka kwenye hiyo point ambayo imepita. Hayo si ndio walimu wetu mnatufundisha kwamba matendo mema yatatufanya tufike peponi?
Matendo mema, kabla ya matendo mema, unapokuwa umetenda dhambi, unapokwenda kutubu kwa Mwenyezi Mungu ili dhambi zifutwe, lazima damu ihusike. Agano la Kale kwa damu ya wanyama na mafahari. Agano Jipya damu ya Yesu. Ndio maana Yesu, hebu nisomee 26:26 Mathayo hapo mpaka 28.
Nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa, akisema, kunyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano, imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Asante sana. Kwa bila damu hamna ondoleo la dhambi. Kwa hiyo ukisema nimetubu jamani Mwenyezi Mungu, bila damu kuhusika dhambi zako ziko pale pale. Yaani kifutio, kidekio cha dhambi za mtu ni damu. Muhammad kaja kuwadanganya, anaambia matendo mema tu. Yaani mema yakizidi ushike point simulizi. Mema yakizidi mabaya, wewe ni wapi? Peponi. Na ukifanya toba tu kwa Mwenyezi Mungu unaingia peponi. Damu ya kufuta dhambi iko wapi? Hamna. Kwa hiyo ni muongo Muhammad. Agano la Kale tunaona wanakazia damu, Agano Jipya Yesu anafanya damu tena. Kwamba Mungu alifanya agano jipya wakati na Wayahudi wana wa Israeli kupitia Musa kwa agano la damu. Na dhambi hazitoki bila damu. Na Yesu anasema Bwana, bila damu dhambi hazitoki. Kwa damu yangu sasa mtapata nini? Msamaha wa dhambi. Kwa Muhammad ni mtume na nabii wa uongo, anawapoteza watu vibaya kweli kweli, kwa sababu hakuna mtu atakayeingia kwenye uzima wa milele bila dhambi zake kuwa zimesafishwa, zimefutwa. Yaani kile kifutio kile cha kufuta kabisa kwamba ni damu. Sasa bwana nimetubu, kienda kutubu dhambi bado iko pale pale nke. Hapa anaingiza mkenge vibaya mno Waislamu hapa. Na wenyewe wanaamini, na kwa sababu wanaona mema mepesi wanapenda, kutenda mema tu na mabaya. Mbona simple tu. Wiki hii nimetenda mazuri 10, mabaya nimefanya uhuni mara 2, ya kipima bado niko juu, pepo ni ya kwangu. Ni kujidanganya tu.
Lakini mwalimu, hapo hapo tukiangalia wakati wa Kristo tunasema tunayapima hayo, yani tunasafishwa na damu ya Yesu. Kuna Mkristo ambaye anaweza akasimama akasema hana dhambi, ikiwa hata vitabu vyenyewe vinatuambia tukisema hatuna dhambi tunajidanganya. Sasa kama tuna kifutio ambayo ni Yesu, kwa nini Wakristo bado tuna dhambi?
Hakuna Mkristo, kwa maana unaposema Mkristo lili kwamba na dhambi, hakuna. Mungu anaposema watakatifu walio duniani ndio wanaopendezwa nao. Akina nani? Wanaoshika sheria zake. Watakatifu wa Kristo wako chungu nzima, ila na wanaojichanganya wapo. Kwa hiyo mtu anapoamua kutubu arejee kwenye utakatifu. Na aliposema tukisema hatuna dhambi tujidanganya wenyewe, Yohana alikuwa na kabana kona wale waliokuwa wanasema ni watakatifu hawana haja ya kufanya toba, tayari wenyewe ni wazuri. Akamwambia jamani, bila damu ya Yesu utakatifu mnaupata wapi? Mnajidanganya wenyewe mbona? Mpaka mfanye toba, mtakaswe na msafishwe kwa damu ya nini? Ya Yesu. Ndio maana hata ukisoma Ibrania sura ya 9 imeeleza vizuri sana habari ya damu ya Yesu na uwezo wake na nguvu yake katika utendaji wa kusamehe dhambi na kutia nguvu. Imeeleza vizuri sana hiyo Ibrania sura ya 9 hadi ya 10. Kisoma vizuri sana. Hoja nyingine, Muhammad ni mtume na nabii wa uongo kwa sababu Muhammad alifundisha kwamba Mungu Allah hana ushirika, hana mwana, hana urafiki wa binafsi na mwanadamu. Soma Qur'ani 5:72, hasa hasa Qur'ani 112 ile aya ya kwanza hadi ya 3.
Ngoja nisome kabisa.
Anza ya kwanza na kuendelea.
Sawa. 112 anasema, sema yeye Mwenyezi Mungu ni wa pekee. Mwenyezi Mungu mkusudiwa, hakuzaa wala hakuzaliwa, wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Unaona, huyo ndio Muhammad kaya kufundisha Mungu anaitwa Allah, akidai kwamba yeye hafanani, hana mwana, hana mshirika, hana yani ukaribu na watu. Na hata Muhammad mwenyewe hajawahi kusikia sauti yake hata siku moja wala kumuona, hajawahi.
Kwamba ni Mungu aliyenituma amenitokea, hajawahi. Anasema nilikuwa namuona message tu ananijia, hajawahi. Tofauti na manabii wa kale, Mungu alikuwa anawatokea anaongea nao kwa ndoto, kwa njozi, kwa maono ama live anaongea nao. Yeye hajawahi hata siku moja. Na kuna hadithi inasema anasema Muhammad alimuona Mungu wake ni muongo, hajawahi. Sasa haya ni mafundisho ambayo ni kinyume na manabii wa kale. Hebu nisomee Samueli wa pili 7:14.
Okay.
Tuone Mungu anasema nini.
Samueli wa pili 7:14. Mstari wa 14 anasema, mimi nitakuwa baba yake naye atakuwa mwanangu, akitenda maovu nitamwadhibu kwa fimbo ya binadamu na kwa mapigo ya wanadamu.
Asante. Mungu anamwambia Samueli kwamba huyu Israeli ni mwanangu. Mungu ana watoto hapa, manabii wa kale wanahubiri hivyo. Hebu nisomee na Isaya 64:8. Isaya 64:8 tuone hapa. Kwa Muhammad yeye amekuja kutuletea Mungu ambaye sio Mungu aliyewaongoza manabii hawa.
Mstari wa 8 anasema, lakini sasa e Bwana, wewe u baba yetu, sisi tu udongo, nawe u mfinyanzi wetu, sisi sote tu kazi ya mikono yako.
Asante sana. Kwa wewe ni baba yetu. Lakini Muhammad alipokuja, Mungu hana mwana, Mungu sio baba wa yeyote, Mungu hana urafiki wala ushirika wa karibu, yupweke kabisa, yani yuko mbali kabisa. Ni Mungu aliyejitenga, yuko mbali kabisa. Hayuko karibu na watu wake, sio baba, hana wana.
Lakini mwalimu, kitabu hiki cha Kutoka 20 hii mstari wa kwanza wa pili anasema, Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, usiwe na miungu mingine ila mimi. Anaposema usiwe na miungu mingine ila mimi, si maana yake ni Mungu mmoja kama huko kwa Mtume Muhammad ambako anasema yeye yupo peke yake.
Wewe unajua kwa nini alisema anaposema usiwe na miungu, hiyo ni ikiwa ni mingi. Ikiwa mmoja angesema usiwe na Mungu mwingine. Kwa sababu kulikuwa na miungu, kulikuwa na Mungu wengi, ukiwa combine pamoja anaitwa miungu.
Ndiyo.
Sasa issue na hata walioabudu bahari, Mungu bahari kwa mfano, alikuwa ni Mungu wa uongo. Walioabudu Mungu anaitwa Dagoni, alikuwa ni Mungu wa uongo. Nao walisema tuna Mungu mmoja Dagoni.
Okay.
Walioabudu bahari walitangaza tuna Mungu mmoja bahari wa kweli, lakini je, kweli alikuwa ni wa kweli? Issue sio mmoja. Je, kweli ni wa kweli? Huyu Mungu aliyemtangaza Muhammad kwamba Allah ni Mungu, je, ni wa kweli? Naye tutakuja tumzumu kidogo tuone mafundisho na tabia zake ndio zinakuonyesha kwamba huyu Allah si Mungu wa kweli aliyewatokea manabii wa Agano la Kale kulingana na mafundisho yake na maelekezo yake. Tutakuja kuona hapa. Kwa hiyo issue sio mmoja. Huyo mmoja ni wa kweli? Hata waliomwabudu bahari walisema ni Mungu mmoja bahari. Waliomwabudu Mungu Dagoni wa uongo walisema ni Mungu mmoja wa kweli Dagoni, na walitamba naye kweli Wafilisti. Walitamba naye sana Wafilisti. Wakanaani walitamba na Mungu mmoja alikuwa anaitwa Bahari. Wanasema huyu ndiye mwenyewe Mungu mmoja bahari, hatuna Mungu watatu wala wanne, ni Mungu mmoja mkuu bahari. Lakini alikuwa ni wa uongo. Ndio maana akawaonya msiwe na Mungu wengine ila mimi. Maana wako mamungu wa uongo, japo ni mmoja lakini wa uongo, mimi ndiye mwenyewe.
Lakini sasa kwa hilo tunaona wanafanana kama hivi Musa alivyoambiwa Mungu ni mmoja na Mtume Muhammad naye anaambiwa Mungu ni mmoja. Sasa hapo tukisema yeye alikuwa anapingana wakati naye amesema mmoja na Musa naye anasema Mungu mmoja, Yesu Kristo anasema Mungu ni mmoja, hapo kuna shida.
Mungu mmoja yupi ndio issue ya msingi. Useme rais ni mmoja huyo huyo, rais yupi? Wako marais wengi. Unaongelea rais wa TFF, rais wa Tanzania, rais wa klabu ya Yanga au ya Simba, rais wa shirika, rais yupi? Udadavue. Issue sio Mungu mmoja. Mungu mmoja ni wa kweli. Maana Mungu aliusiwe na Mungu mwingine ila mimi. Alijua hilo kwamba watakuja watu waseme jamani, mimi ndio maana Mungu, na ndio maana walikuwa walimhoji Muhammad Wayahudi mara nyingi tuna Wakristo. Hivi Mungu aliyekutuma anaitwa nani? Sema Allah, sema huo mkenge. Huo mkenge. Walikataa. Kwa hiyo issue sio Mungu mmoja. Issue hiyo Mungu mmoja ni wa kweli. Hiyo ndio point ya msingi bwana simulizi. Kwa hiyo issue sio kutangaza Mungu mmoja. Ukatangaza Mungu mmoja Allah. Lakini huyo Allah ni Mungu kweli? Tutaona mafundisho na maelekezo yake.
Labda tukienda huko itakuwa na ufafanuzi zaidi tofauti na hapo ambapo tunataka tupinge hiyo hoja yake ya kusema Mungu ni mmoja, hakuna anayefanana naye, hana ushirika. Ndivyo hivyo alivyokuwa anajitambulisha kwa Yesu na kwa Musa.
Tumeona huko anasema yeye ni baba.
Ndio.
Mungu yeye alitambulisha hapa kwenye Samuel wa pili 7:14. Ambaye yeye ni baba. Muhammad amesema Mungu sio baba.
Hana mwana.
Hana mwana.
Ndio.
Tayari amekuja kuhubiri Mungu mgeni ambaye sio Mungu wa nini? Waliomhubiri manabii.
Sasa tunaona kwa mfano hapo kwa Isaya anasema wewe umfinyazi, sisi tu udongo. Hapo anachomaanisha ndio ni
Anzia juu, wewe u baba yetu.
Ndio.
Wewe u baba yetu.
Ndio.
Tayari yeye ni baba wa nani? Mungu ni baba. Muhammad amekataa.
Si ndio? Sasa kinachotumika hapo maana yake Mungu amefinyanga ule udongo akatumba sisi. Si baba yetu vile inavyoweza kuchukuliwa kama labda ni mzazi ametuzaa, ila ni baba yetu kwamba amefinyanga udongo akatuumba. Nafikiri hata Mtume Muhammad hilo asingekuwa na shaka nalo sana kwamba yeye amefinyangwa na Mwenyezi Mungu kwamba udongo, lakini alikuwa labda anapinga kwamba yeye ana mtoto, yani Mungu labda ana mtoto fulani.
Sasa wewe ndio unamsemea Muhammad. Yaani wewe unajaribu kumtetea Muhammad kama wakili wake vitu ambavyo mwenyewe kuvisema. Yeye amesema Mungu ana mwana, akuzala wala hakuna naye hata mmoja.
Ndio.
Lakini umeona Mungu ana wana, mwenyewe anasema Zaidi ni mwanangu, Efraimu ni mwanangu wa kwanza. Mungu anasema, Isaya anasema Mungu ni baba yetu. Muhammad amekataa Mungu sio baba.
Okay.
Anakwenda kinyume na mafundisho ya nani? Ya manabii Muhammad. Haya. Hivyo mafundisho ya Muhammad yalikanusha uhusiano wa kifamilia kati ya Mungu na wanadamu. Alikanusha kabisa. Tena ameingia kwa uzito kabisa. Msimfanishe na mambo hayo kabisa.
Okay.
Tunakuja kwenye unabii wa Yesu Kristo.
Ndio.
Manabii wa Agano la Kale walimtabiri Masihi atakayekuja kuokoa ulimwengu. Kisoma Isaya 9:6-7, kisoma Isaya 53 yote.
Okay.
Soma Mika 5:2-4. Kisoma Daniel 2:25-26. Haya maandiko yote yanatabiri ujio wa Yesu kama nabii na mwokozi wa ulimwengu.
Okay.
Walimtabiri Kristo. Manabii wote walimtabiri.
Okay.
Hebu soma hiyo kwanza, Isaya 9:6-7.
Isaya 6:9-7.
Isaya 9:6-7.
Sawa, mstari wa 6 anasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto wa kiume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani.
Unaona anatabiriwa kuja nani? Kristo.
Anatabiriwa au tunaambiwa tayari ameshazaliwa?
Huyu ni Isaya alikuwa anaongea kana kwamba tayari anaye pale. Huyu alikuwa ni Yesu. Unajua walipokuwa wanamuongelea Yesu ni kana kwamba tayari wanaye pale.
Okay.
Ndio utabiri ulipokuwa unakuwa hivyo. Hebu nisomee Danieli.
Okay.
Danieli 9 25 26.
Danieli 9. Sawa, mstari wa 25 anasema, basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kuujenga upya Yerusalemu hata zamani zake Masihi aliye mkuu, kutakuwa na majuma 7, na katika majuma 62 utajengwa tena pamoja na njia kuu zake za andaki, naam, katika nyakati za taabu.
Unaona? Naye anatabiri habari ya Masihi kuja kwa Yesu.
Okay.
Ukienda nisomee Mika 5:2-4. Yako maandiko chungu nzima yanayotabiri ujio wa Yesu.
Mstari wa pili anasema, basi wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye asili yake imekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Kwa sababu hiyo atawatoa hata wakati wa kuzaa kwake aliye na uchungu. Ndipo hayo mabaki ya nduguze watarudia wana wa Israeli. Naye atasimama na kulisha kundi lake kwa nguvu za Bwana, kwa ezi ya jina la Bwana Mungu wake. Nao watakaa, maana sasa atakuwa mkuu hadi miisho ya dunia.
Unaona maneno hayo?
Okay.
Hao ni manabii walitabiri ujio wa nani?
Wa Yesu.
Wa Yesu kama Masihi ambaye ni mwokozi wa ulimwengu.
Ina maana kumbe manabii walikuwa hawamtabiri Yesu kama Mungu, walikuwa wanamtabiri kama nabii au mtume tu.
Hiyo ni mada nyingine ya uungu wa Yesu. Ndio maana umesoma Isaya 9:6 anasemaje? Uwezo wa kifalme utakuwa begani wake, Mungu wa ajabu, mshauri mwenye nguvu.
Okay.
Unaelewaje hapo? Mungu wa ajabu, mshauri mwenye nguvu.
Okay.
Hiyo ni mada nyingine kabisa. Kwa hiyo kuhusu Yesu nishawaeleza siku nyingi kwamba Yesu tunategemea muongelea kwenye engo ipi? Maana Yesu anakava katika maeneo mengi. Simulizi sasa hivi uko kwenye kazi yako hapa.
Ndio.
Wanaitwa mwandishi wa habari simulizi.
Ndio.
Ukirudi nyumbani kwa wanao wanakuhitaji.
Baba.
Wanakuita mwandishi wa habari.
Hapana.
Wanakuita baba. Ukienda kwa mkaa anakuita mwandishi wa habari, anakuita baba.
Hapana.
Anakuita mume wangu. Kwa hiyo unategemea unamuongelea katika engo ipi? Kwa hapo anamuongelea katika engo ya nini? Ya umasihi. Kwa walimtabiri. Hebu some Isaya 53.
Isaya 53.
Tuone Muhammad jinsi ambavyo anakuja kukanusha manabii wote kuona ni waongo.
Okay. 53 anasema, mstari wa ngapi?
Wewe anzia moja ushuke kama mpaka 12.
Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta, na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Aliyedharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hatukumuhesabu kuwa kitu.
Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Basi alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Alionewa, lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake, kama mwana kondoo apelekwaye machinjioni.
Inatosha. Huyu ni Yesu.
Okay.
Hiyo sura nzima ukiisoma imeeleza Yesu alivyokamatwa, akateswa, akauawa, akazikwa na kufufuka. Sasa alipokuja Muhammad kujua kama ni nabii wa uongo, anawatoa kwenye pointi ya msingi kabisa. Yaani hiyo ndio pointi nzito kabisa ya ukombozi. Maana Biblia nzima ujue bwana simulizi ina ujumbe mmoja tu. Unaufahamu ujumbe huu? Biblia nzima hiyo vitabu 39 ina ujumbe huu wa ukombozi basi.
Ukombozi kwa Israeli.
Yaani ukombozi wa mwanadamu aliyepotea dhambini baada ya anguko la Adam, ile Mwanzo sura ya 3.
Okay.
Mungu akaahidi ukombozi pale pale kumrejesha katika himaya yake, ile Mwanzo 3:15. Baada ya hapo manabii wote waliokuja wakaanza kukazia hiyo na kuendelea kueleza jambo hilo. Yaani nitumie lugha kawaida ili tuelewane na watazamaji wangu, baadhi ya vijana. Yaani manabii waliokuja baadaye wakaanza kupigia debe jambo hilo, kulipigia debe la kuja Masihi atakayerejesha uhusiano wao na Mungu.
Okay.
Sasa alipokuja Muhammad anakataa. Maana anaona manabii wote ni waongo, akina Musa, akina Isaya, akina Yeremia, Danieli ni waongo. Anaposema kwamba wakumuua wala wakumsulubisha. Japo anasema Isa, ila mimi nasema kama huyu Isa wanamkusudia ndiye Yesu. Tayari Muhammad kawaingiza tena hapa, ndio kawapoteza mazima milele, yani forever. Ambako ndio penye pointi ya msingi hapa. Yesu ambaye sasa anakuja, ambaye manabii walimtabiri, anakuja kukamilisha Torati na kuweka mwelekeo kabisa wa kiroho wa jumla milele, mtu asiyeufuata. Ndio maana Yesu alisema sehemu moja, akasema hivi, mimi sitamhukumu mtu yeyote, bali maneno niwaambia ndio atakayowahukumu. Na Yesu akasema kwenye Mathayo 7 ile kuanzia 20, mtu anayesikia maneno yangu asiyafanye sana mtu mpumbavu aliyejenga juu ya nini? Nyumba yake juu ya mchanga, kaja upepo, mafuriko, nyumba ikaanguka, anguka ikawa ni kubwa. Ila anayesema maneno yangu na kuyafanya atamashwa mtu mwenye akili, mtu mjanja anaitambua, kama aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba, kaja mafuriko, kaja mvua, nyumba isianguke. Akasema ndivyo anayesema maneno yangu akayapuuza. Kwa nini? Na ndio maana 8:24 aliwaambia kwenye Yohana pale, msiposadiki kwamba mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu. Akaweka mkazo kwenye 10:9 Yohana, akaambia mimi ndimi mlango wa kondoo, maana yake hakuna njia nyingine kuingia kwenye uzima wa milele. Yesu akazia kwenye hiyo 14:6 akasema mimi njia kwenda uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia mimi. Soma Matendo ya Mitume 4:12 nasema hapana jina jingine tumepewa chini ya mbingu tupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa jina moja tu la Yesu. Sasa Muhammad ndio yani wanaomfuata hapa ndiko alikofia. Yaani muokozi wamemkataa, wamemfuata mtu ambaye amewalaghai na kuwatapeli. Ndio maana Ibilisi alimtumia vizuri kukataa jambo hili, akakataa kwamba wakikubali hili nimekwisha. Sasa hapa ndiko aliko bugi mazima, yani kurejea neema. Ndio maana Waislamu wanaomkubali Yesu wao wanalia sana kufanya sherehe kubwa.
Sasa kwa mfano, je, Wakristo tunaijua hiyo njia ya Yesu? Kwa mfano hivyo anavyosema mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya yeye. Hiyo njia ya Yesu sisi tunaijua?
Yesu ndio njia, amesemaje? Mimi ndimi njia, ameshasema. Mimi ndimi njia. Mimi sio mimi. Kwa njia ni Yesu mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo maandiko yako wazi kabisa. Sasa hapa ndiko Muhammad aliko haribu. Yaani kote kutoka toka kule upotofu wake wote alikuja kumalizia hapa. Kwa ukataa kuwapinga manabii. Ndio maana tukamwambia Muhammad ni nabii wa uongo, alikuja kupinga manabii wa kweli wa Mungu wa Agano la Kale, akina Musa wote, akina Isaya, Danieli, tumara akina Mika wote anawapinga kama ni waongo, wote ni uongo.
Okay.
Moja kwa moja ndiko alikoharibu kuwatoa nje na Yesu hapa. Unayenitazama kama ni Muislamu ujue umefia hapa. Na mpaka upate neema ya ajabu ya Mungu kuchomoka hapa. Aliwaondoa kwenye mzizi wenyewe wa kweli ambao ni Yesu, baada ya kukataa habari ya kifo cha Yesu. Sasa Muhammad ni mtume nabii wa uongo. Hoja nyingine tumeshaona unabii wa Masihi anaupinga Muhammad. Anakanusha kabisa, anapinga. Sasa hapo kuna sehemu anasema eti walibabaishiwa mtu mwingine wakamwambia Nabii Isa, wenyewe wanasema ni Yesu.
Ndio.
Sasa unajua swali, hawa aliyebabaisha kubandika mtu mwingine pale ni nani? Allah. Je, hao watu walioamini Kwamba huyu aliyesulubiwa ni Isa, japo sie ni kanyaboya ni mtu mwingine, wana dhambi gani? Kama Allah aliwapiga changa la macho, sio atawalaumu siku ya mwisho. Wewe Allah alipiga changa la macho, kwa nini umbandike mtu mwingine? Si ungemtoa tu akapotea, imetoka hiyo. Sisi tukikaa tunajua ndio Yesu mwenyewe anasema na sura kila dunia mwenyewe. Si binadamu tunaweza kutambua. Wewe Allah sasa umetutapeli, maana kwambia hata huyu Allah si Mungu wa kweli. Hawezi kuwatapeli kwa hicho. Sasa hoja nyingine kama Muhammad